Mimi naitwa Juma Alhaji Juma Hassan Kilimba, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Lakini katika nafasi yangu hiyo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni moja kwa moja mimi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, kwa maana mnyewe mnapenda kuiita NEC. Nimekuja hii asubuhi hii ili tukutane na nyewe waandishi wa habari. Lengo kubwa kabisa, jambo la kwanza, nataka nitumie fursa hii kwa sababu sio mara nyingi na sijawahi kujitokeza mara kwenye nafasi kama hii mbele ya waandishi wa habari, kumpongeza sana Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya tangu alipopokea kijiti kutoka kwa mrithi wake ambaye alikuwa ni rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu na amlaze mahala pema. Napongeza kwa sababu katika kipindi hicho cha miezi 7, moja ya jambo kubwa ambalo alikuja alirisi, kuna kazi ambazo zilikuwa zimefanywa na mtangulizi wake, ameweza kuziendeleza na ameweza kuzifanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri kwa mujibu kama ilivyokuwa imeelekezwa kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wake. Lakini pia nichukue nafasi hii pia tu nizungumzie kwamba miradi yote inayofanyika na pesa zote zinazofanyika zinakwenda kila mahala, na hasa kwa mkoa wangu wa Singida nasema kazi inatekelezeka vizuri na shughuli zinakwenda vizuri, hasa shughuli za kuwatumikia wananchi. Ndugu waandishi wa habari, lingine ambalo nataka nilizungumzie kwa siku ya leo, nilikuwa nataka nizungumzie kuna swala hili ambalo lilijitokeza hivi majuzi, na nimeona juzi kuna masuala yamejitokeza kuhusiana na swala la mkopo wa pesa trilioni 1 na milioni kama 300, bilioni 300, ambazo hizi ni pesa ambazo ni za masharti nafuu tulizozipata kutoka kwenye Benki ya Dunia. Na nampongeza rais kwa sababu kwanza mimi nataka niwaambie tu waandishi wa habari, pesa hizi zimekuja kwa wakati na zilikuja na zimefanya kazi, kwa sababu pesa hizi si kwamba zilikopwa zikaja zikafanya kazi ambayo kwamba watu hawaijui. Kazi zilizo baada ya kukopwa hizi pesa zimeelekezwa kwenye kazi na kazi hiyo imegusa katika kila eneo. Mfano mzuri, mimi naweza nikazungumzia ndani ya mkoa wangu, mkoa wa Singida, tumepata takriban bilioni 28, na hizi pesa bilioni 28 zimekwenda zimefanya kazi katika kila eneo na zimefanya kazi vizuri sana kwenye sekta ya elimu ya msingi na sekondari, lakini pia kwenye huduma ya afya na kadhalika huduma ya maji. Mfano mzuri mimi naweza nikazungumza kwa mkoa wetu wa Singida. Hivi ninavyozungumza, upande wa shule hizi shikizi na upande wa shule za hizi za sekondari, kwa takribani madarasa yasiyopungua 700 yamejengwa na yamejengwa kwa pesa hizi. Na ninavyozungumza hivi, tulikuwa mpaka jana tulikuwa tuna asilimia 99 kwamba kazi imekamilika. Hivi ninavyozungumza leo, kwa sababu kazi iliyobakia ilikuwa ni kazi ndogo ya kupaka rangi na mambo madogo madogo, na ninaamini kwamba hiyo kazi itakuwa imemalizika kwa siku ya leo kwa asilimia 100 kwamba kazi itakuwa imekamilika. Kwa hiyo hatutakuwa na swala la upungufu wa madarasa katika kipindi hiki kinachokuja, na hasa kwa mwaka huu unaokuja, mwaka 2022. Kwa hiyo hilo jambo moja kubwa limefanyika katika sekta ya elimu. Lakini pia naweza nikazungumzia tu pesa hizi zimefanya kazi kubwa sana kwenye swala la miundombinu ya maji. Swala la miundombinu ya maji, wiki moja iliyopita tumeshuhudia tukisaini miradi 8 mikubwa ya kukamilisha miundombinu ya maji. Na hizi ni pesa hizi zinatokana na huu mkopo wenye masharti nafuu. Sasa sisi kama Chama cha Mapinduzi, mimi nikiwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, Mimi nataka niseme tu kwamba kulingana na ilani yetu kwamba moja ya kazi kubwa ambayo ilitokana na ilani yetu ilikuwa ni kuwahudumia watu, na tunawahudumia watu ili tunapofika mahala kwamba tutakapofika miaka 5 tuwaeleze kazi yetu tumefanya kwa kiwango gani. Kwa hiyo mkataba wetu mkubwa sisi na wananchi unatekelezwa na Mama Samia Suluhu Hassan na unatekelezwa kulingana na maelekezo ya ilani ambayo yalikuwa yametolewa ya ilani ya mwaka 2025. Kwa hiyo ni jambo ambalo haliko kinyume na utaratibu. Nieleze tu hizi kelele kelele ambazo zimekuwa zipo za kukatisha tamaa ambazo pengine zimekuwa zikisema kwamba Tanzania kwa nini tunaendelea kukopa na kwa nini hizi pesa tunakopa wakati tungeweza tukaendelea tukatumia labda pesa za ndani kuweza kuleta maendeleo. Mimi niwaambie jambo moja tu, waandishi wa habari. Wanazuoni wameshasema na watu mbalimbali wamesema, wanasiasa, lakini hata watu wa kada ya kawaida wanaweza wameshaeleza mengi sana. Lakini kwa sisi Chama cha Mapinduzi bado tunaamini nchi yetu inajengwa katika misingi mbalimbali na katika kuweza kuhakikisha kwamba hii nchi, kwa sababu ujenzi wa nchi hii bado unaendelea, kwamba ni pamoja na mikopo ambayo inaweza ikawa ni mikopo nafuu ambayo itakuwa inatija, ni jambo ambalo bado tunaona nchi yetu inaendelea kujengwa katika staili hiyo. Kwa hiyo kumkatisha tamaa rais juu ya kwamba kwa nini aendelee kukopa. Kukopa ni jambo la kawaida, hata watangulizi wake, serikali ya awamu ya 5 iliwahi kukopa, imekopa, na hii ndio hiyo unayoiona hiyo anayosema kwamba wanasema kuna trilioni 70 ambazo zilikopwa na serikali ya awamu 5 na awamu zingine zimeshiriki katika deni hili. Lakini deni tulilonalo hili la sasa hivi ambalo lililokopwa na Mama Samia ni deni la trilioni 1 na bilioni 300. Kwa hiyo ni deni ambalo la kawaida sana. Kwa hiyo hata unapozungumzia lile deni kubwa, si kwamba limetokana na Mama Samia. Mimi nasema sisi kama Chama cha Mapinduzi na kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kutokea mkoa wa Singida, na nikizungumza hivi ninazungumza kwa maana ya kauli ya wana Singida, wana CCM na wale ambao ni kwa serikali nzima kwa ujumla wake. Naizungumza kwamba sisi tunamuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri, na tunamuunga mkono na aendelee, kwa sababu kila jambo ambalo tunaliona lililo la msingi ambalo linaweza likailetea tija nchi yetu, sisi tupo na yeye, kwa sababu tunaamini hayuko nje ya misingi ya CCM na hayuko nje ya misingi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hii habari ya kukatishwa tamaa hili sisi wala sio jambo ambalo tunaliona lina mashiko, na tunaamini kwamba kazi ya mama ni nzuri na kazi ya mama inahitaji kuungwa mkono na Watanzania wote, kwa sababu naamini kwamba sasa nchi yetu kwa misingi ya kiuchumi sasa inakwenda inafunguka, na kwa sababu inapowezekana ile miradi iliyo ya muhimu inatendeka, ndio swala la uchumi linaweza likafunguka na likaweza likapatiwa tija kwa wananchi wake. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu kwa sababu rais anafanya kazi ambayo amepewa na Chama cha Mapinduzi, na ipo hiyo Chama cha Mapinduzi ndio kilichompa ilani hii. Sisi kama wana CCM, mimi kama mneki, na naamini na waneki wenzangu wataniunga mkono juu ya swala hili. Tunaamini mama anafanya kazi vizuri, na kwa hatutakubali wale wanaotaka kumkatisha tamaa. Kama CCM hatutakubali, ndani nje, hatuwezi kukubaliana na hilo. Hilo ni swala la msingi kabisa, hatuwezi kukubaliana kwamba rais afanye kazi na haya anayoyafanya ndiyo maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa naye kijuzi na tulimpongeza na bado tutaendelea kumpongeza. Asanteni sana. Ya hapa ilikuwa ni kwamba kuja kumpongeza rais wetu, rais wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo amekuwa akifanya kwa kipindi cha miezi 7. Lakini pia katika hiyo hiyo katika huo muktadha pia nilikuwa nataka nije nizungumzie juu ya kelele kelele na maneno yanayotoka sasa hivi yanayozungumzwa zungumzwa, namna ya kumkatisha tamaa juu ya swala la kukopa pesa kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa swala la msingi ambalo sisi tunasema kama Chama cha Mapinduzi Kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, lakini na Halmashauri Kuu ya Taifa, kwa niaba mimi nazungumza hivyo kwamba sisi tuko na yeye na mama na kazi anayoifanya, kazi mama anafanya kazi nzuri na